Mrefu tutakuletea kwenye lugha ya Kiswahili ili uelewe vizuri sana ukiwa mtazamaji wetu mpendwa kwenye lugha ya Kiswahili. Tukiendelea, kongamano la kitaifa la sayansi na teknolojia limefikia tamati hii leo katika shule ya upili ya wasichana ya Kisumu, wanafunzi kutoka shule mbalimbali wakipata fursa ya kuonyesha uvumbuzi wao. Kongamano hili linajiri chini ya muda wa miaka miwili kufuatia janga la korona ambalo lilitatiza masomo nchini. Bramwell Bwire yuko Kisumu na ameandaa taarifa ifuatayo.
Naam, jinsi ulivyosema ni kwamba tamasha hili limekuwepo hapa kwa takriban wiki moja, huku wanafunzi wakionyesha talanta zao katika uvumbuzi tofauti tofauti wa teknolojia. Hapa nipo na baadhi ya wanafunzi ambao wamefanya vyema katika uvumbuzi huu, na kwa dakika moja ama mbili hivi nataka waweze kutuelezea moja hatua baada ya hatua nini ambacho wamevumbua hapa, na je, kinaweza kuisaidia aje jamii na taifa kwa jumla. Now, welcome to KTN News. How are you feeling today?
Very nice.
Talk to us about this innovation you're coming up with.
So we are students from Kisumu Senior Academy. My name is Tapasya Punjani and my partner's name is Vidhi Patel. So this is a project under the category technology and the title is Pedal Powered Milking Machine. So let me take you through the parts. This is an ordinary pressure pump with a valve inside it. So an ordinary pressure pump basically exerts pressure, while this one has a valve, so it's reversed, and so it will suck. It will suck. These are teat cups that are supposed to be connected to the teat of the cows. We've used this to represent the teat of the cows. This is a bicycle pedal, that is a connection between the farmer's leg and the shaft. These are shafts with chains around it. This is a milking seat where the farmer is going to sit.
Go on, show us how the farmer is going to sit there and how we are going to have our milk then.
Okay, so I will now sit and then I will now show how our project works. So first of all, we'll now first connect the teat cups to the teat of the cow. After I've connected it, so the milk, I'll have to paddle so that the milk is being sucked. After the milk is being sucked, it will enter the pressure pump. After it's entered the pressure pump, it will now flow through the pipe. After it's flowed through the pipe, it will enter the milk can. The milk can now, it's creating a vacuum. It's creating a vacuum because I'm paddling. The advantage of creating a vacuum so that the milk is coming out. If there's no vacuum, the milk will not come out. And if I don't paddle, the vacuum will not be created.
How did you come up with this and how is it going to help farmers?
The advantage of our project is basically to reduce hand milking and electric milking machine. We want to help the small-scale dairy farmers because electric milking machine is normally expensive. It's normally 45,000, while our project is 14,000. It's a very big gap. So we've innovated this project to help the small-scale dairy farmers, and we would like to reduce the use of hand milking method, because hand milking method is time. It consumes time. It takes a lot of time, while our project does not take a lot of time.
Ndio hayo malimwengu na walimwengu. Hawa ni wanafunzi wa gredi ya 9 kama sijakosea, na ni uvumbuzi ambao wanaendelea kuja nao hapa. Ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa kwa takriban juma moja na leo yanafika ukingoni. Hii ni mojawapo ya uvumbuzi ambayo zimeweza kuorodheshwa kwa kuweza kutuzwa kama mojawapo ya uvumbuzi bora sana katika sekta ya uhandisi. Hivyo toka hapa kwangu katika shule ya upili ya wasichana ya Kisumu, moja kwa moja kwako pale studio.
Naam, asante sana Bramwell.